Asante. Kwa jina naitwa Inspekta wa Polisi Merito Ukongoji, ni mkuu wa kitengo cha sheria polisi mkoa wa Tabora. Leo ningependa kuzungumzia masuala ya haki miliki. Haki miliki ni nini? Na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba nini haki miliki. Sasa kwa mujibu wa sheria, haki miliki inalindwa na sheria inaitwa Copyright and Neighboring Rights Act. Sheria hii inalinda haki za wasanii na haki za watunzi wa vitu mbalimbali. Sasa tujielekeze zaidi kwenye haki za wasanii kwa mujibu wa sheria hii ambapo inalinda haki za wasanii. Msanii anapokuwa anaanzisha nyimbo yake, anapokuwa anatunga nyimbo yake, na sheria inalinda zile nyimbo au zile kazi zake tangu pale inapoanza kutengenezwa mpaka inapokuwa imekamilika na pia inapokuwa kwenye jamii, kwa maana watu wanaitumia ile kazi, lakini ile haki inabaki, haki miliki inabaki ya yule mtunzi ambaye ndo msanii halisi. Lakini pia katika hiyo kuna namna mbili hapo. Wakati mwingine kuna kuwa na yule msanii ambaye ni mwimbaji, lakini pia kuna kuwa na yule mzalishaji ambaye ni producer, anatengeneza biti mbalimbali. Sasa je, swali linakuja hapo, haki inakuwa ni ya nani? Copyright inakuwa ni ya nani? Haki miliki ni ya nani? Je, ni ya yule producer au ni ya yule mwimbaji? Kipengele hicho pia sheria inataka kwamba kama kuna makubaliano kati ya yule producer pamoja na yule mwimbaji, pengine zile haki ziwe za pamoja miongoni mwa wale watu wawili, au ile haki kwa mfano yule sasa producer ambaye ni mzalishaji wa ile biti anaweza akampa moja kwa moja, tunasema kwamba ni absolute rights ambayo huyu mtu anakuwa anaipata, ambayo sasa haki inabaki kwa huyu msanii ambaye ndio mwimbaji. Lakini pia wakikubaliana hivyo, wakati mwingine inaambatana na malipo, mtu ananunua ile biti, akishanunua ile biti basi yule mtunzi wa ile biti anakuwa ile haki anakuwa hanayo tena, inakuwa haipo kwa sababu tayari ameshauza ile haki kwa yule msanii ambaye ni mwimbaji, na yule sasa mwimbaji anakuwa na haki miliki ya ule wimbo wake pamoja na ile biti. Sasa kwa nini tunasema haki na kwa nini sasa hii sheria inalinda haki za wasanii katika utunzi wa hizi nyimbo? Kwamba mtu yeyote hapaswi, hastahili kukopi au wanasema kubani, wanabani CD. Sasa kubani CD na kuiuza, au hata kama hujaiuza unabani CD kutoka kwenye CD halisi. Yule mtunzi ameitunga ile nyimbo yake, ameweka mle ili aweze kuuza kupata kipato, tayari inalindwa kwa mujibu wa sheria ya haki miliki, copyright. Sasa yeyote anaifanya kitendo kama hicho cha kutoa ile nyimbo kuweka kwenye sehemu nyingine kwa malengo ya kuuza na kujinufaisha, anatenda kosa la jinai, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya copyright, na ambayo huyu mtu anaweza akafungwa mpaka miaka 2 au faini ya milioni 5 au vyote kwa pamoja kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hawa wasanii pia wana hiki chama ambacho kinaitwa COSOTA. COSOTA kirefu chake ni Copyright Society of Tanzania. COSOTA ina ratibu na kusimamia hizi haki za hawa wasanii. Haki za wasanii hawa, COSOTA sasa ni chombo cha serikali, ni taasisi ya serikali pia ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda. Sasa taasisi hii pia inashughulika na kusimamia, kulinda na kusikiliza kero mbalimbali za wasanii ili kuweza kuboresha maslahi na kulinda kazi za wasanii. Sasa mfano tunaona watu wengi wanabani CD, wanafanya hivi, lakini lile ni kosa la jinai na hawapaswi kutenda hilo kosa, kwa sababu pengine kupitia sasa wiki hii ya sheria tunatoa wito kwamba wale wote wanaoendelea kubani CD waache mara moja, kwa sababu wanafanya hivyo ni kosa, na hata kama wakiona hawajakamatwa leo wasije wakaamini kwamba kutokamata kwao basi si kosa kwa mujibu wa sheria. Maana wengi wanaamini mbona fulani anafanya. Sasa ile ni kosa, kwa sababu unapoendelea kutenda kosa kwa mujibu wa sheria haizuii kwamba usikamatwe, na utakamatwa, utafikishwa polisi, kwa sababu ni kosa la jinai pia, utafikishwa polisi na hatimaye utafikishwa mahakamani na unaweza ukafungwa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba watu wote wanaobani CD wasiendelee kufanya hicho, kwa sababu ni kosa la jinai. Na pia katika mazingira hayo pia ya haki miliki, kwamba tunasema kwamba huyu mtu haki yake inalindwa pale tupo anapoanza kuiandaa kazi yake, sheria Inatambua hata kama amejifungia chumbani, sheria inatambua kwa sababu ule ni utunzi wake mpya, ni idea yake, ni wazo lake, analiandaa kuwa wimbo. Sasa ikatokea kuna mtu akaja akaona akachukua na kuanza kuiharakisha kuifanya kuwa nyimbo haraka na kuweza kuitengenezea biti, alafu akairusha kwenye mitandao ya kijamii au kwa jamii zaidi, watu wakaisikiliza. Lakini huyu mwanzilishi alikuwa anaendelea kuiandaa kazi yake. Bado tunasema huyu mtu aliyechukua ile kazi pasipo ridhaa ya muhusika ni kosa la jinai. Lakini huyu muhusika ambaye ni mwanzilishi, ni mtunzi, akiridhia kwa maandishi, ili kesho na kesho kutwa asije akalalamika kwamba ameibiwa kazi yake, akiridhia kwa maandishi, basi huyu mtu mwingine anaweza akaichukua ile kazi akaifanyia ile kazi. Lakini pia sheria inazuia kwamba huyu mtu hapaswi kuizalisha ile kazi kwa namna tofauti na ilivyokuwa imekusudiwa. Na pia labda niseme kuna kitu kinaitwa public performance kwenye kuhusiana na mazingira ya hayo hayo ya kiutendaji katika sheria ya haki miliki. Public performance kwa maana mtu ananunua CD, lakini CD ile lengo ni nini? Sheria iko wazi, inasema unaponunua CD yako unaitumia, unapaswa kuitumia wewe nyumbani kwako, kwenye gari yako, katika mazingira hayo kama ilivyo. Lakini pia unapofanya public performance, public performance ni ile hali ya kuchukua CD ile na kuicheza ile CD mbele ya umma, mbele za watu. Lakini pengine unaicheza baa, unaicheza hotelini. Sasa unapoicheza ile nyimbo, pengine watu wanakuja pale kwa kufuata mziki mzuri, kwa kufuata mazingira yale ambayo wewe sasa ile CD inacheza, lakini pia wanakunufaisha wewe, watanunua soda, watanunua bia, watanunua nini, hata kama ni hotelini, kama kuna mziki mzuri, kuna TV zinaonyeshwa pale. Sasa kwa mujibu wa sheria hii pia ya haki miliki inaenda mbali zaidi, inasema kuna kitu kinaitwa mrahaba. Hawa watu ambao wenye kumbi za starehe, mahoteli, manini, wanapaswa kulipa mrahaba. Ule mrahaba ni haki ya wasanii, kwa sababu mimi kazi yangu wewe unaipatia faida, kwa sababu mteja haje pale kwenye ile baa bila mziki wangu, hata kama anakuja kunywa, lakini mziki wangu ndio unamhamasisha. Sasa wanapaswa kulipa mrahaba. Sasa ule mrahaba unakwenda COSOTA, na COSOTA pia kila mwaka inategemea wanakuwa wanagawanya kwa wasanii husika ambao kazi zao zimefanyika katika maeneo husika. Kwa hiyo sasa ni elimu tunaendelea kuitoa kwamba at least kila mtu anaifanya public performance, kwa maana anaicheza nyimbo mbele ya watu. Ile nyimbo inachezwa mbele za watu maeneo ya wazi, ndo public performance hiyo sasa. Sasa public performance wengi wanaelewa kwamba mtu ana perform mbele, yani yeye mwenyewe live ile ana perform, ile ndio public. Hapana, inaweza kuwa na maana hiyo, lakini public performance kwa mujibu wa sheria hii ni kwamba mtu ile nyimbo anaicheza kwenye umma, kwenye watu zaidi ya wawili watatu, lakini shabaha ya ile nyimbo mtu awe na CD yake aicheze kwenye gari nyumbani kwake asikilize ile nyimbo, lakini anapoisikiliza katika mazingira ya watu kwa lengo la kupata kipato, kwa sababu kipato mtu anavutika na mazingira yale kama nilivyosema awali. Sasa hiyo lazima alipe mrahaba kwa mujibu wa sheria. Na ada zipo, watu wanafanya COSOTA wapo wanafanya kitu, nafikiri ada yake sio kubwa sana, unatakiwa ulipe kila mwaka kwa mujibu wa sheria.